Karibuni sana wapenzi wetu mnatuangalia katika YouTube channel yetu hii ya Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Hichi ni kipindi cha Shatri Home Improvement Project ambayo kama unavyoona hiyo ni small bathroom unavyoiona hapo ni small bathroom, ipo pamoja na toilet pamoja na floor. Sasa tunataka kuibadilisha hiyo vinyl ambayo mmeona hapo, na tumebandua, tumeweka hiyo underlayment. Hii ni video ya haraka haraka tu ili kuifanya dakika 3 muweze kuifahamu sana jinsi ambavyo tulivyofanya. Tumeitoa ile vinyl ambayo ya plastic, tumeweka rock sheet hizo ambalo ni underlayment tulioziweka hapo chini. Kwa hiyo mnaona tumeitoa toilet na hiyo mlioweka hapo ni cement body ambayo tumeibandika juu yake. Tiles tunaotumia ni 12 by 21 kama zile ambazo tulitumia video ya mwanzo na kumalizika ndo zile zile. Hapa mnaona around the toilet kwenye drain. Kwa hizo ndo tiles ambazo mwenyewe amezitaka. Kwa hiyo tufuatilieni taratibu, mtaona jinsi ambavyo tumemalizia, kwa sababu choo kidogo hatujaweza kuchukua video ndefu zaidi ambayo ni kazi ya siku hii moja tu. Kwa hiyo twende pamoja. Kwa wale ambao wakazi wa DMV wanaweza kutafuta kwa namba hizo hapo 301-728-3977 ni Abu Tiles Designer, na email yetu ni swahilivilla.gmail.com, unaweza kutupata hapo. Kwa hiyo ni hizo tu project ambazo tunazifanya kila siku na miaka yote huwa tunafanya hizi kazi. Kwa hiyo tupo professional kabisa. Kwa wale ambao wanatutafuta, mnaweza kutafuta kwa namba hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja, huyo ni mimi hapa. I'm here to make your job done, so you can call me by any time. Sisi ndo tupo hapa, na hiyo muonekano ambao unaonekana sasa hivi ni project ambayo tumeiandaa na mwenyewe alivyotaka, tunakwenda na vile vile, kwa sababu sisi ni that's labor. Kwa hiyo tunakwenda na vile mwenyewe anavyotaka. Sisi ni kubandika rangi, maswali mengine ya design na mwenyewe anachotaka yeye mwenyewe huwa anataka. Sisi ni maelekezo ya kufanya kama vile mteja anavyotaka. Tupo kwa ajili yenu. Kama anavyosema, here to get your job done. Na huo ndo mwonekano wa bathroom yetu kama mnavyoiona tayari tumeshamaliza step 1, sha grout na mcha polish. Na ukija tena upande huu tena utakuta hiyo ni marble ambayo inawekwa kwenye exit door. Always watu wanapendelea kuweka marble kwa sababu inafanya finishing good. Kama mnavyoona finishing yake, angalia iko very nice and neat ikiambatana na wood floor. Na tukirejea huku tena utaona tumeshaweka toilet. Asante sana kwa kutuangalia. Asante sana, na hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Thank you very much for watching.